Kwingineko, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage amesema Tanzania ipo tayari kupokea uwekezaji kutoka nchini Ufaransa na kwamba ofisi yake na serikali kwa ujumla watatoa ushirikiano wote ambao wawekezaji kutoka nchi ya Ufaransa wanauhitaji. Njoranji Samuel ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Mheshimiwa Mwijage amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano kati ya wafanyabiashara hao ambao ni wawakilishi wa takriban kampuni 50 ambao wapo nchini kwa ajili ya kuangalia fursa za kuja kuwekeza kupitia shirikisho lao lijulikanalo kama MEDEF.
Mimi ninalo eneo ambalo nalipendelea sana. Kampuni ya Renault imekuja, wanataka kuuza magari yao ya Renault. Wameshagundua kwa nini Renault, maroli ya Renault yalifanya kazi vizuri hapa, ni kwa sababu hawajawafundisha vijana wa Kitanzania, na kama nilivyoeleza, Watanzania ni wepesi wa kujifunza. Lakini mazungumzo yangu na kampuni ya Renault ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwashawishi waweze kuasembo magari hapa. Wizara yangu na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje tunahakikisha vikwazo vyote vya kutokuasembo magari hapa vinaondolewa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TPSF Dr. Reginald Mengi amewaambia wafanyabiashara hao kutoka Ufaransa kuwa Tanzania ndio nchi sahihi kwa kuja kuwekeza na kuweka makao makuu ya makampuni yao kutokana na kuwa na amani ya kutosha, huku ikiwa mwanachama wa Umoja wa Kibiashara wa Nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika pamoja na kupakana na nchi takriban 8.
Ambacho tunaweza kusema kwamba Tanzania ina fursa kubwa na nyingi. Tuna utajiri mkubwa, lakini wengine utajiri mkubwa sana hauonekani. Na utajiri mkubwa sio vitu tu. Hiki kitu kinaitwa amani na utulivu ni utajiri mkubwa sana. Na wenzetu ndio wanatafuta zaidi. Kwa hiyo utajiri wa kweli huuoni kwa macho. Amani huioni kwa macho. Utulivu huoni kwa macho, lakini ni utajiri mkubwa sana. Na watu pamoja na kutafuta biashara zenye faida, lakini wanataka kwenda mahali ambapo kuna amani na usalama na utulivu.
Naye kiongozi wa ujumbe huo Bwana Momar Nguer amesema MEDEF ni taasisi kubwa inayowakilisha takriban asilimia 75 ya makampuni yote nchini Ufaransa na kwamba ujio wao nchini ni kuwa na uwekezaji wa muda mrefu na sio miaka michache kama ambavyo wawekezaji kutoka nchi nyingine wamekuwa wakifanya.